5.
Ya tarehe hiyo hiyo.
Tarehe hiyo hiyo kweli niliumia, niliumia, niliumia kupita maelezo. Nakumbuka niliumia, nililala nalia asubuhi, nikapelekwa hospitali nikalazwa, pressure ilikuwa juu sana.
Sababu unajua ukiangalia kimazingira ya kawaida, tarehe ambayo unajua kuna tukio fulani lilitokea, hata kama una harusi au labda una birthday ya ndugu yako, nadhani katika hali ya kawaida ni tarehe ambayo kila ikifika lazima na wewe pia kama vile una msiba unatulia, hata kama ije miaka 10 baadaye. Mimi nadhani kikawaida yani sio tu wapenzi, lakini kwa sababu unakuwa umehusishwa au umehusika katika namna moja au nyingine katika mtu kutoweka au kufariki, umeona?
Unamaanisha kwa sababu alikuwa wapenzi?
So nakati anatengeneza hayo mazingira, nataka nirudi huko, ni kwamba alikuwa anakupa pesa au anakuja kukutembelea?
I swear upon God, Lulu hakunipa pesa yoyote zaidi ya maneno mazuri. I swear upon God, mwanangu alikolala. Hata kama Lulu akiletwa hapa, hakunipa hela.
Hajakupa hata shilingi 10.
Shilingi 10 yake mimi nimecheza naye movie ile iliyompatia tunzo Nigeria, Mapenzi ya Mungu. Alinilipa haki yangu kama
Mwigizaji. Sawa sawa.
zaidi ya hapo hakuna. Hakuna.
Umeshawahi kwenda kwa kina Lulu labda kukaribishwa kwao, au ni wao ndo walikuwa wanakuja wanafunga safari kuja kwako?
Ile ilichukua muda mfupi. Yaani ile alivyokuja ilichukua muda mfupi ikakatika.
Na umesema alikutukana, ilikuwa kwa nini?
Kwenye simu, yani unajua ni ile hali ya kusema sasa mimi ni mimi. Hakuna chochote cha kuweza kuni Mimi nakumbuka aliniita kubwa jinga.
Teteresha.
Kweli kabisa.
Kwenye simu
Kwenye simu ananiambia we kubwa jinga. Siogopi polisi wala mahakamani. Na unifanyi lolote, fanya unachotaka kufanya.
Na hii labda inawezekana labda kuna sehemu labda mlitofautiana au kuna madai ambayo ulikuwa
Baadaye mimi tulivyocheza movie alinilipa hela yangu yote. Yaani mimi nahisi ninavyohisi wale washauri wake wa karibu nafikiri ndio walikuwa wanampa ushauri mbaya. Lakini hata kama angempa ushauri mbaya, yeye angejiongeza.
au umri?
Umri wake ulikuwa mdogo, lakini mambo yake ni makubwa sana. Hata juzi jaji hilo swala kalikataa.
kabisa. Na inasemekana kwamba kuna kipindi ulikuwa ukimpigia simu apokei, na hapo ndo ambapo mawasiliano yalikata.
Waongo. Mimi nimpigie simu niongee nini naye? Bora hata mama yake mkubwa mwenzangu. Mimi nitapiga simu kwa Lulu. Yaani naomba, yani unajua watu kwa mfano kama kwenye hii mitandao, kuna mtu sasa hivi amejiweka kama Mama Kanumba, anajibu kwa niaba ya Mama Kanumba, wakati sio mimi. Nimeshaenda kuchukua na RB polisi. Mimi Lulu nimpigie simu niongee naye nini? Bora hata mama yake. Lakini Lulu ilifika point Lulu hata nafikiri mlikuwa mnatuona hata kwenye matamasha ya haya mafilamu, anapita hapa anisemeshi wala nini. Nikikosea mguu nikaweka hivi anaweza kunipiga nikadondoka nao. Kwa hiyo
Kwa ikawa ni kama paka na chui.
Ulijaribu kumwambia labda hata mama yake, kumshtakia kwa mama yake?
nimshtakie kitu gani? Wao ndo walipaswa waniingie mimi. Mimi niwaingie niwabembeleze ili wamrudishe Kanumba. Yote nilimwachia Mungu. Na naamini Mungu ataendelea kutenda.
Sasa huku na huku miaka ikaenda, miaka ikarudi. Kuna siku yote ambayo labda ulitamani haki itendeke mapema kabla kuliko ambavyo ilivyotendeka juzi kati. Sawa, na tunamshukuru Mungu kwamba imekuwa hivyo, lakini je, ulitamani kwamba ingekuwa ni mapema kabla ya juzi kati ilivyotendeka?
Mimi niliamini subira yavuta heri. Nilijua iko siku haki itatendeka. Damu ya mtu haipotei.
Maana kuna watu wakawa wanasema kwamba mama ameenda kuchomea, mama ameenda kutoa ushahidi kule sijui na nini.
Na kesi
Yaani kuna Watanzania wengi ambao wasiokuwa na uelewa wa kisheria wanahisi kwamba unajua kwamba mama ndo alienda kukumbushia ile kesi ilikuwa ishaisha na vitu kama hivyo.
Mimi sikwenda. Kwanza hata mimi nilishtuka. Maana mimi nilijua hii kesi imeshafutwa. Pa kuanzia sijui, sio mimi sina utaalamu wa mahakama, wa sheria, wa nini sijui. Alafu sio mimi naye mshtaki. Kwa hiyo hata mimi nishtuka, nilipata taarifa kama leo kesho mahakamani. Kwa hiyo alafu mimi nina nguvu gani au uwezo gani wa kuiamrisha serikali? Lulu alikuwa anashtakiwa na jamhuri. Mimi na uwezo gani?
Na kesi ile ilikuwa haijafutwa. Kwa hiyo naye alikuwa anajua kwamba wakati wowote, saa yoyote, mwaka wowote itaanza tena.
Kwa hiyo sasa kesi zilivyoanza mahakamani huku na huku huku na huku, wewe hivi labda utupe tu mtazamo wewe, ile kesi sasa imekuweka katika nafasi gani wewe kama wewe, kwa sababu ni almost miaka 5 ambayo imepita na kesi imerudia tena, wewe ulikuwa katika hali gani?
Kweli nilirudi upya. Yaani nilirudi kwenye maumivu mapya. Lakini ambayo maumivu mimi nilikuwa nayo tangu siku zote. Mimi sifichi, nasema ukweli. Wewe umefiwa, unapoona yule mtu anayetuhumiwa kukufanyia jambo kama hilo anakula raha, anaspendi maneno ya kebei kwenye mitandao nini, unaumia.